Zahanati.
Na mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Zahanati, ikiwa ni msimu mpya kabisa wa kipindi hiki, ambapo katika msimu huu zaidi sana tutajikita katika kuangalia afya ya kinywa na meno. Na afya hii ya kinywa na meno tutaipata kutoka kwa wataalamu wetu na ambao hawa ni Afya Bora Dentistry Limited, wanakuambia afya ni kinywa. Niko na wataalamu hapa zaidi sana. Hii leo tutakwenda kuzungumzia swala zima la uotaji wa meno. Kuzungumzia uotaji wa meno ni moja kwa moja hapa tunalenga kwa mtoto na katika ile namna ambavyo mtoto huyu anaendelea kukua katika swala zima la afya ya kinywa na meno. Wataalamu naona tayari tuko pamoja hapa. Habari za majukumu?
Salama kabisa, habari yako dada?
Mungu ni mwema. Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Bado tunaendelea kuisongesha katika afya ya kinywa na meno.
Asante sana.
Yes, pengine leo ni kufahamu, maana leo niko na mtaalamu mwingine mpya kabisa huyu.
Mimi naitwa Gilbert Tarimo, ni daktari wa kinywa na meno kutoka kliniki ya Afya Bora Complete Dentist iliyopo Mikocheni.
Yes. Na tukiwa tunaendelea na Adventina, wewe jina lako tayari haliwezi kunitoka. Adventina Henry, tabibu meno.
Ya tabibu meno. Ya.
Yes. Tukianza kwa mada yetu hii ya leo kuhusiana na uotaji wa meno. Najua pamoja kwa moja tunamlenga mtoto. Kwa sababu kwenye uotaji lazima tuanzie ngazi ya chini kabisa huku. Ni umri gani hasa tunaweza kuanza kumchungulia chungulia mtoto, yani tuone hapa kijino kitatokea, hapa inakuwa kuaje? Ni umri gani hasa?
Asante. Kwa umri wa mtoto kuanza kuota meno huwa hamna umri wa kusema, inatofautiana kidogo kuanzia miezi 5, 6 mpaka 7.
Yes.
Katika umri wote huo mtoto anakuwa ashaanza kuota meno, hasa meno ya chini ya mbele. Lakini meno kutengenezwa huwa yanaanza kutengenezwa wakati wa ujauzito.
Okay.
Kabla ya ujauzito kunakuwa na meno yameshaanza kutengenezwa, vile vishina vya meno vinakuwa vimeshaanza, tunaita tooth buds, vimeshaanza kutengenezwa, kwa hiyo vinakuwa vimekamilika, lakini kuanza kujitokeza huanza kujitokeza meno ya chini ya mbele hata kipindi cha miezi 5 mpaka 7 baada ya mtoto kuzaliwa.
Yes.
Kwa hiyo kuna wengine wanaanza mapema, kuna wengine wanachelewa kidogo, lakini yote katika umri wa kawaida kabisa mtoto kuota meno.
Okay. Okay. Umezungumza vizuri na nafikiri ulivyozungumza pia tutapata rejea ya kipindi kilichopita kwa sababu tulimzungumzia mama mjamzito. Kwa hiyo kumbe tokea kipindi cha ambapo mama anataraji kupata mtoto vinaanza kujitengeneza huko kwamba tunatarajia mtoto atakuja, lakini mwisho wa siku kile pengine alichokuwa anakula mama au yale aliyokuwa akizingatia mama katika afya ya kinywa chake inaweza kumuathiri huyu mtoto au kuja kuboresha afya ya kinywa chake.
Ni sahihi kabisa kwamba lishe yote anakula mama ina matokeo kwa mtoto wake, kwa sababu kila kitu kinatengenezwa. Hata vile ambao unaviona amezaliwa mtoto bila kuwa navyo vishatengenezwa kabla hajazaliwa.
Okay. Na pengine mabadiliko gani sasa ya ukuaji kwa tukimzungumzia huyu mtoto utaanza kuyaona akiwa anakaribia kuanza kuota meno?
Mtoto akiwa anakaribia kuanza kuota meno huwa kuna mabadiliko machache yanatokea katika mwili wake, na haswa haswa hayo kuna wengine wanayapokea vizuri, lakini kuna wengine huwa wanachukulia kama ni tatizo. Huwa kuna uongezeko wa matemate mdomoni, mtoto anakuwa anatoka toka mate hivi, yale mate yanateleza teleza. Badiliko jingine, mtoto anaweza akapata joto kidogo, lakini sio homa, haijafika kiwango cha kuwa ni homa. Na badiliko jingine linakuwa mtoto anaweza akawa anaonekana kama vile msumbufu, analialia, labda hajisikii vizuri. Lakini vile vile mtoto anaweza akawa na meno kama yanawasha hivi, kwa hiyo anakuwa anapenda kuweka vitu mdomoni, kung'atang'ata, kila kitu anapeleka mdomoni. Na hayo ni mabadiliko ambayo huwa yanatokea kwa kawaida kwa mtoto, watoto karibu wote. Lakini hata fizi zake zile unaweza ukaziona zile sehemu ambazo zinatarajia kuota meno zinakuwa kama zimevimba kidogo, zimekuwa nyekundu kidogo, lakini kwa kiasi kidogo. Hayo ni mabadiliko ambayo mtu anaweza akayaona pale ambapo mtoto anakaribia kuota meno.
Kuota meno. Na kwa hiyo maana yake mzazi asishituke.
Asishtuke.
Akiona hivi anasema hiki ni kitu gani hiki? Mbona mtoto udenda udenda ameanza kuwa mengi? Na kipindi hicho pia hata wamama wanaonyonyesha utakuta anang'atwa.
Sababu anapenda kung'atang'ata vitu. Mtoto pia hata chuchu la mama anang'ata.
Anang'ata.
Kwa hiyo mtoto ameanza kung'ata, mara nyingi anakuta ni yale uotaji wa meno, ni hatua za mabadiliko katika uotaji wa meno.
Yes. Na katika sasa uotaji wa meno kwa mtoto unapitia hatua zipi hasa? Kwa sababu hizo ni dalili ambazo umetuonesha awali ya kwamba pengine hapa soon tutarajie kijino kitaanza kuchipuka. Ni dalili gani pengine nyingine tutaweza kuanza kuziona?
Hatua kama nilivyosema hapo awali ni kwamba meno huwa yanatengenezwa kabla, vile vishina vinatengenezwa kabla mtoto hajazaliwa.
Hatua, yes.
Kwa hiyo baada ya kuzaliwa au kuendelea kuwa mkubwa, huwa vinaendelea kupata madini na kuwa jino sasa, kuendelea kuwa gumu kuwa jino. Kwa hiyo vinatoka kwenye mfupa vitaanza kupanda juu. Baadaye vitafika kwenye hatua ya kuweza kutoboa fizi. Hapo ndio utaona ile eneo kama limevimba kidogo, linatoka kwenye fizi linakuja juu.
Okay.
Kwa hivyo vikishafika juu ndio unaona wakati vinatoboa fizi ndio hizo dalili tunaziona hapo awali kwamba anakuwa mtoto labda anapenda kung'ata vitu, anapenda kujikuna, lakini mwisho yake, lakini inaweza ikatokea pia pakatokea kama kauvimbe hivi. Baadaye jino linakuja linatoka, linakuwa linaonekana kabisa. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo huwa zinatokea. La mara nyingi nilivyosema inaanza meno ya mbele ya chini, baadaye yatafuata ya juu, ya katikati, ya juu, lakini baadaye yataenda yanafuata nyuma mpaka mwisho. Mwisho tunategemea kati ya miezi hiyo 6 mpaka miaka 2 au 3 kwa aliyechelewa, mtoto anakuwa na meno yote na meno ya mtoto yanakuwa 20.
Okay.
Kwa hiyo baada ya miaka 3 ikifika miaka 5, 6, yale yanaanza kutoka ndio yanaanza kung'oka, ya chini, ya katikati, ya mbele, mwisho atakuja ya juu, baadaye atakuwa anang'oka na kuota ya utu uzima.
Na utu uzima sasa.
Kwa hiyo itaendelea ni hivyo hivyo taratibu mpaka ikifika kwenye umri wa miaka 13, 14, yanakuwa meno mengi ya utu uzima yameshaota. Ikifika miaka karibu 20 nakuta mpaka yeye mwisho kabisa ya 32 ya mwisho ya nyuma yale yanakuwa yanaanza kuota miaka 20 mpaka 25 anakuwa na yametoka.
Yanakuwa yamekuota. Na katika kipindi cha utoto sasa, kipindi ambapo pengine tunataraji mtoto huyu kuanza kuota meno ama hata baada ya meno kuanza kuchomoza, usafi wa kinywa hasa kwa huyu mtoto, ni kitu gani pengine mzazi aweze kufanya kuhakikisha kwamba kinywa cha huyu mtoto kinaendelea kuwa kisafi pamoja pengine na fizi zake? Maana hapo ni fizi sasa, pengine hatuzungumzii meno, ni fizi, kwa sababu mtoto ananyonya, labda tunataraji wakati mwingine vinakuwa vina maziwa ya mama anakuwa anabakia kinywani na vitu kama hivyo.
Ni fizi.
Katika usafi hapo wa kinywa kwa mtoto mdogo inakuwaje?
Usafi wa kinywa kwa mtoto, kwa sababu tunaongelea ndo usafi wa fizi umesema.
Yes.
Mama anatakiwa anapomaliza kumnyonyesha mtoto wake, anachukua kitambaa laini ambacho anakiloanisha na maji ya uvuguvugu. Sawa, alafu akimaliza anakipitisha kwenye fizi za mtoto taratibu kwa ajili ya kuondoa ule utando wa maziwa. Kwa akimtengenezea mtoto hiyo tabia ya kuwa anaenda anamsafisha moja kwa moja, anaandaa mazingira mazuri ya lile jino la kwanza la utoto linapotoka, nakuta tayari mazingira yako vizuri kwa mtoto pia.
Mazuri.
Na pia mama anatakiwa kuangalia usafi wake yeye kabla ya kumnyonyesha mtoto, na kabla akishamnyonyesha mtoto kusafisha pia fizi za mtoto.
Na mtoto.
Hata kama ni chuchu hizi tunazowawekea maziwa kwenye chupa, akimaliza pia safisha chuchu yake, isafishe, mtoto awe na afya njema kuanzia kinywani na mwili mzima. Yeah.
Kwa hiyo kumbe hatuzingatii tu meno pale tunapoona yameanza kutoka ndo tuanze kuisafisha na nini. Kumbe hata wakati wa fizi, mtoto ana fizi tu inatakiwa aanze kusafishwa ili tuweze kuandaa vizuri hata ile jino la kwanza litakapokuja kujitokeza.
Ndio. Kusafishwa na kitambaa laini.
Nikiongeza kidogo, anatakiwa asafishe, na kama tulivyosema kwamba anakuwa anakula vitu vingi vingi.
Yes.
Kwa hiyo angalia hata mazingira ambayo anacheza mtoto. Asiweze kukuta anakula vitu ambavyo ni vichafu, anaweka mdomoni.
Yeah, kuokota okota.
Na usiposafisha kama alivyosema mwenzangu kwamba yeye ndio inaweza kupelekea yale mazingira kuwa sio masafi. Kwa hiyo jino linapochomoza na fizi pia inakuwa ni rahisi kupata maambukizi maeneo yale. Kwa hiyo kuna mengine mtu anavimba kweli ni maambukizi, sio kwamba jino linaota, kwa sababu ya ule usafi ambao haukuwa mzuri.
Kwa hiyo ni vyema kuzingatia hilo. Wakati mtoto sasa yupo katika hatua ya kutoa meno, ni mambo gani ya kuzingatia katika kwa malezi yake sasa kwa ujumla wake?
Ya, kwa ujumla malezi ya mtoto, je, mtoto akishaanza kutambaa atakiwa malezi yake yawe ni ya karibu na uangalizi wake uwe ni wa karibu sana. Kwa sababu anaweza kutoka sehemu moja akafika sehemu nyingine. Unaweza kumwacha sehemu safi lakini ukuta ameenda sehemu ambayo sio salama. Kwa hiyo natakiwa sana kumzingatia, kumwangalia anapotembea, anapocheza, anapotambaa, anaweka vitu gani mdomoni.
Kusafisha kama ilivyosema anavyokula, lakini pia kuna tabia ambayo watu huwa wanayo pia ya kumtafunia mtoto chakula na kumlisha. Sababu unajua watu wote tuna bakteria, lakini yule mtoto kwanza kinga zake ni ndogo, alafu yeye hana bakteria wengi kama watu wazima.
Ndogo.
Kwa hiyo unapomtafunia pia unamuingizia bakteria ambao yeye alikuwa hana.
Bakteria.
Kwa hiyo ni kuzingatia usafi kwenye maandalizi ya chakula chake na vifaa vyake na kuangalia anapocheza. Lakini pia kutokana na meno kuwa yana muwashawasha, kuna vifaa unaweza kumtafutia vya plastiki nzuri ambao unahakikisha ni visafi, akawa anavitumia kama kutafuna tafuna, au watu wengine wanatumia vidole, lakini kidole chako kiwe kisafi. Sasa labda ni cha mama mwenyewe, sio kila mtu anamwekea kidole.
Anamwekea mtoto kidole.
Sababu mtu ukimshika mtoto tu anapenda naye afanye kidole chako.
Yeye anapenda.
Sasa isiwe kila mtu anapeleka hivyo. Kama mtu mama anataka kumsaidia hivyo, anaweza akahakikisha kidole chake kisafi, akakiweka kidogo mdomoni, akamsugua kidogo kidogo, akampa ile relief ambayo anaitafuta.
Anaitafuta kwenye kungatangata vitu hapo. Na kwa upande wa kuna wengine ukiacha hiyo kidole utakuta mwingine anamnunulia mtoto vile vichuchu ambavyo vinakuwa vimeshinda tu, yani kiko tu hapa hivi mdomoni. Kile pengine kina madhara yote kwa meno ambayo anataraji kuchomoza kwa huyu mtoto.
Yes, kile hatushauri sana kwa sababu kikishinda muda mrefu huwa kinapelekea meno kutojipanga vizuri.
Okay.
Kwa sababu kile huwa kinaongeza mgandamizo kwenye mataya, sababu mtoto ameshinda nacho mchana kutwa, wengine wanalala navyo. Kwa hiyo muda wote vinakuwa mdomoni, vinaongeza mgandamizo. Kwa hiyo vinaweza vikatoa mpangilio ule wa kawaida wa taya au jino likalipeleka kwenda kwenye mpangilio ambao sio, kwenye nafasi ambayo haikutakiwa kuwepo.
Kwenye position nyingine.
Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anakuta ana meno yameachana au akifunga meno hayakutani kabisa kwa sababu ya mazoea kama hayo.
Kadhalika pia pengine na hata wale watoto ambao wananyonya vidole.
Wananyonya vidole.
Wananyonya vidole ndio.
Kwa hivyo tunatakiwa tuangalie vyote hivyo kwamba tunajua anaponyonya vidole wakati mwingine anakuwa na stress labda au anajibembeleza na nini.
Anajibembeleza mwenyewe.
Kwa hiyo unataka kutobasa tukao uwe karibu sana na mtoto.
Ila ni challenge hasa pale kwa ule mtoto ambaye yani yeye sio niseme ndo addiction yake ama ndo amezaliwa yani hivyo kwamba yeye lazima aweke kidole kajibembeleze ili kalale hivyo.
Kulea ni kazi.
Ni changamoto kwa sababu mwingine anaweza kukuta hadi mkubwa kabisa huko pengine ameanza shule, yuko shule ya msingi bado ananyonya kidole.
Wananyonya vidole ni tabia.
Kwa hiyo
Changamoto yetu basi sababu mtoto asoso kwenye umri mdogo, mzazi awe naye karibu.
Yes.
Ajue kwamba ana shida gani, asimwache awe na shida gani, ajitahidi kumbembeleza, ajitahidi kumwangalia kisaikolojia ili mtoto aache zile tabia ambazo unajua anaweza kumtia madhara baadaye.
Aache zile. Yes. Mtazamaji, tunazungumza kuhusiana na swala zima la uotaji wa meno. Hapa tunamzungumzia mtoto kuanzia umri wa huku sifuri kabisa. Tumepata kufahamu kuanzia muda gani mtoto huyu meno yanaota, na kabla meno ya mtoto hajaanza kuchomoza ile jino la kwanza, nini cha kuzingatia wakati mtoto yuko na fizi tu, kipindi ambacho mama ananyonyesha. Tutakwenda kupata mapumziko mafupi, tutarejea. Kumbuka kipindi ni Zahanati.
Zahanati.
Na mtazamaji, tumerejea mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi. Nikukumbushe kipindi ni Zahanati kama ndio kwanza unajiunga nasi, na hii leo tunaendelea bado kuzungumzia swala zima la afya ya kinywa na meno, na bado tupo Afya Bora. Wataalamu wa masuala haya ya afya ya kinywa na meno, utaalamu umelala hapa. Kwa hiyo kupitia utaalamu wao basi wataendelea kutuimarisha, kutufundisha kuhusiana na swala zima la afya ya kinywa na meno. Na leo tunazungumzia swala zima la uotaji wa meno. Pengine ikiwa kama malezi ya mtoto labda hayakuwa mazuri wakati anakuwa hivyo, ni changamoto gani sasa mtoto huyu anaweza kuja kukumbana nazo katika afya ya kinywa chake pamoja na meno?
Changamoto ni nyingi, za kuwepo za muda mfupi na muda mrefu. Kama malezi hayakuwa mazuri, unakuta watoto wengi wanaota meno yameharibika, yameoza, yametoboka. Na hata ukiangalia tafiti mbalimbali unakuta watoto wa shule ya msingi, mtu akienda kuangalia unakuta karibu 50% wana jino lilochimbika angalau moja au zaidi. Sasa inakuwa mbaya zaidi, unaingia karibu yote yanachimbika.
Yamechimbika.
Kwa hiyo yale meno yakichimbika, make mtoto anapata maumivu, watoto na mara nyingi sasa utakuta yanaanza kuchimbika sababu ule utaratibu, yani mchakato wa mpaka jino lichimbike unachukua muda kidogo. Unakuta meno alianza kuota, aliota akiwa na miaka 2 au 3, anachimbika akiwa miaka 4, 5, anaenda shule. Kwa hiyo hata mahudhurio yake shule sio mazuri, au au ule uzingatiaji wa masomo unakuwa sio mzuri, anasikia maumivu, jino linauma.
Mm.
Wengine wakuta labda ana usaha vijipu kwenye meno yameoza, na mara nyingi huwa inabidi kung'olewa mapema, na aking'olewa mapema kabla ya umri wake wa kung'oa au utotoni akuja kuota makubwa, yanakuja kuwa na athari pia kwenye ule uotaji wa meno ya utu uzima.
Mm.
Kwa hiyo unakuta sema sio zake, anakuwa na mpangilio sio mzuri.
Mhm.
Kwa hiyo ni athari ambayo mtu anaweza akawa nazo, au pengine anakuta ana mapengo kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ni athari ambayo mtu anakuwa nazo, labda alianza utotoni mpaka utu uzima anakuwa bado ana athari zile zile ambazo zilitokana na vitu ambavyo hakuzingatia utotoni. Anakuwa na mapengo au anakuwa meno hakujipangilia vizuri, kwa hiyo anashindwa kutafuna vizuri, anakuwa hana muonekano mzuri, au anashindwa kuongea vizuri.
Mhm.
So kuna watoto wengine pia hata shuleni unakuta au anashindwa kuongea vizuri, anashindwa kujiamini kwa sababu ya meno yake, sababu ya matatizo ya meno.
Ya meno yake. Mm. Mm.
Na pia kujiamini ni tatizo kubwa, sababu mtoto mdogo akishakosa kujiamini kule, hata kujifunza kwake kunakuwa sio kuzuri.
Itaenda hiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni athari ambazo zisipozingatiwa huwa zina athari za muda mfupi, inakuwa ni maumivu na kung'oa na nini, lakini mwisho wake inaweza kuwa ni athari ambazo zinaenda mpaka ukubwani.
Mhm. Na katika ule wakati ambapo pengine mtoto anaanza kutoa yale meno ya utotoni, ni ukomo ni upi? Muda gani hasa mtoto anaweza kusema huu ni ukomo kwamba meno haya yanatoka hapa sasa hivi yanakuja meno yale ambayo ataenda nayo tuseme ya utu uzimani huko?
Kutoa huwa inaanza miaka 5, 6 mpaka la mwisho kutoa ni miaka 12 hivi, wastani 12, japokuwa mtu anaweza kufika 13 wachache.
Mm.
Wastani mpaka miaka 12 anakuwa ameshatoa yale ya utotoni yote na yameota yale ya utu uzima yote, au kama yamekuwa hayajaota yanakuwa ni machache ambayo yanakuja kutarajiwa kuota ndani ya siku za karibuni.
Bado anatoa. Mhm. Na kuna changamoto hii ambayo watu wengi huwaga wanakuwa niseme wakipitia. Utakuta mwingine hadi mkubwa hii leo utakuta meno yake yamepandiana. Na labda unaweza ukamuuliza sababu, anakuambia labda mama yangu au mzazi mlezi wangu pengine alikuwa anaogopa kunitoa, labda zile hofu. Si unajua mtu anakuwa anaogopa kumtoa jino na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta ukiliacha linaota lingine. Hivyo hapo tunaweza tukasemaje hasa katika eneo hilo? Pale ambapo jino linatingishika, mzazi mlezi afanyeje?
Nafikiri ni hata
Mtoto amekuja anakuambia jino linatingishika, ufanye nini sasa?
ndio maana tukatoa hii nani kwamba huu utaratibu wa meno kuota.
Mm.
Kwa hiyo mzazi anaweza awe anamwangalia mtoto wake mara kwa mara, akiona anatikisika aendelee kulitikisa ili baadaye litoke, na akiona kama anapata changamoto kabisa afike tu kwenye kliniki ya kinywa na meno, kwa sababu ukiacha akioteana kunakuwa na nafasi ambayo iko kati ya jino na jino ambalo lilitakiwa litoke.
Mm. Okay.
Pale hapasafishiki kwa urahisi, pale ni rahisi mtu kupata maambukizi.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa na athari za kupata maambukizi, mpangilio unakuwa mbaya, meno hayajipangi, yanakuwa yamebanana, kwa hiyo hayasafishiki kirahisi, kuwa na muonekano mbaya, lakini pia ni rahisi kupata maambukizi ambayo yanaweza kapelekea sasa athari kwa meno mengine ambayo yapo, hata ambayo yalikuwa hayana shida.
Mhm. Kwa ni vyema pia mzazi unapoona mtoto amekwambia jino linatingishika, basi jitahidi wewe mwambie tu, hata yeye mwenyewe alitingishe tingishe tu.
Na umri huu mpaka miaka 12 ni vizuri mzazi kuwa anamwangalia mtoto, na kama tulivyosema hapo awali kwamba ni vyema pia kufika kliniki angalau mara mbili tu kwa mwaka, hata kama hamna shida.
Eh. Mhm.
Hata mtoto toka jino linapoanza kuota, unampeleka anafanya check up, wanaweza kaona kabisa kwamba hili jino lilitakiwa kutoka halijatoka, au hili lilitakiwa liote hapa linaota sehemu ambayo sio yake.
Ukawa unamleta kliniki.
Kwa hiyo yakafanyika matibabu mapema ambayo yanatoa athari ambazo zinakuja kutokea mbele.
Mm. Mhm. Pengine ulikuwa unataka kuchangia katika hilo?
Malezi hayaishii tu mtoto akiwa mdogo, malezi yanaendelea.
Mm.
Na kwa wazazi wa sasa hivi ndo kina sisi.
Mm.
Mtoto anakuambia jino linauma, unamwambia liache, au unamuonea huruma, au unajitahidi kuhakikisha kwamba lile jino linatingishika, ila mtoto anakuambia linauma, unamwacha, linauma, unamwacha.
Niache. Unamuonea huruma.
Hiyo inaharibu mpangilio wa meno ya ukubwani.
Mm.
Kwa sababu jino la utoto linavotoka mara nyingi kwa wale ambao tunatoa nyumbani, unaona tu kametoka ni haka kanakoonekana.
Mm.
Kwa moja kwa moja mzizi wa lile jino la utoto huwa unatumika kwenye kutengeneza crown ya jino la ukubwa, yani inatumika kwenye jino la utu uzima linalotoka.
Okay. Mm.
Na kwa nini hadi jino linatingishika? Na maana la utu uzima liko chini, lina push, linaendelea kutoka juu, kwa lina push lile. Kwa usipolitoa lile litatingishika tu kidogo, litajikaza kwenye fizi, alafu jino litaota. Kwa wazazi tuhakikishe, wazazi walezi tunaangalia afya ya Watoto wetu.
Ndio hiyo unakuta.
Na tusiwaonee huruma kwenye swala hilo, kwa sababu ukicheza hapo umeharibu mpangilio wake mzima wa meno baadaye.
Kwa kweli. Alafu mwisho wa siku anakuja kuwa mdada huyu anashindwa hata kusmile mbele za watu.
Na wakati mtoto ilikuwa ni miaka 5, alafu anakuja kuteseka kipindi chake chote cha maisha kwa sababu
Yes. Yeah. Na pengine ni maumivu tu ya kisekunde tu fulani tu pale, yani unang'oa alafu baadaye jino lile linatoka na maisha mengine yanaendelea.
ya unaendelea.
Alafu anakuja kusafa maisha yake yote huko mbele.
Hawezi kucheka.
Unaona huyu mtu mbona acheki, kumbe ana lake jambo. Okay, na tuizungumzie jamii sasa. Jamii na inauelewa kiasi gani kuhusiana na swala zima la utoaji wa meno? Kwa sababu kwenye jamii na kwenyewe huko changamoto ipo.
Ya, changamoto ipo.
Katika kuna perceptions nyingi tu, yani kuna watu, yani kuna mitazamo mingi mingi tu kuhusiana na swala zima la utoaji wa meno.
Ndio. Ndio, kwenye tukianza na upande wa jamii inavyofahamu, kwanza wanajua kwamba mtoto akiwa anaota meno anaharisha, anapata homa. Kwa hiyo mzazi anaweza akazembea kwamba ni anaota meno, kumbe mtoto tayari ule ni ugonjwa mwingine labda, kwa sababu tumesema kwamba mtoto anakuwa anakula kila anachokiona, kwa labda tayari ameshapata maambukizi kwenye mfumo wake wa chakula. Kwa hiyo unavyozembea ukisema kwamba anaota meno ndo dalili za kuota meno. Kwa unamwacha nyumbani mtoto kachemka, yani amechemka mpaka imepitiliza, unakuwa unajua ni anaota meno. Hiyo pia yani ukiona imezidi unatakiwa ufike naye kwa daktari au mtaalamu wa afya. Akikwambia kwamba ni meno, basi unarudi nyumbani. Lakini tunajua kuharisha unapoteza maji. Kwa hiyo ukimwacha mtoto anaharisha kwamba anaota meno, una dalili pia za kumpoteza na mtoto pia, na afya ya mtoto ikawa sio njema.
Ni kweli.
Pia kuna watoto ambao wanazaliwa na meno wao tunasema kwamba ni meno ya plastiki. Yale meno anakwambia kwamba unaenda unamtolea, yani unampeleka kwa watu hao wa jadi jadi, anamtolea.
Yes.
Yale meno kwa nini yameota? Hiyo tu ni katika uumbaji, ni liliwahi kutoka kabla ya wakati haujafika, yani liliwahi tu kutokea, na mara nyingi unakuta ni moja au ni mawili.
Wakati.
Yale meno hayatakiwi kuwepo pale kwa muda ule, na pia hautakiwi kuyatoa wewe mwenyewe nyumbani na kitu chochote, yani fika hospitali, daktari ndo atakaye kutolewa, kwa sababu huenda akawa yanamuumiza mtoto, kwa sababu ni jino moja ambao na mtoto ni mdogo, litakuwa linamuumiza mtoto, au mara nyingi yanakuwaga yanatingishika, halijakaza. Kwa hiyo inaweza ikatokea mtoto akalimeza. Kwa hiyo lina hatari, lakini pia hatari yake fika kwa daktari, daktari ndo atakaye kushauri nini cha kufanya. Na sio tu tufanye kule nyumbani kwamba hili ni jino la kitoto, shangazi yangu anayatoa, unaenda anayatoa. Hapana. Yanatakiwa atolewe kwa uangalizi, kwa sababu unaweza ukatoa kumbe ndio ukawa umeharibu jino la utoto ambalo lingekuja. Kwa yale meno yanatolewa, lakini ni chini ya uangalizi, na yanatolewa kwa sababu mtoto anaweza kalimeza au likawa linamuumiza mtoto au mama anapomnyonyesha mtoto.
Ikawa inamuumiza.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe vile vile kwamba mtoto amezaliwa pale kichanga kichanga anazaliwa na kijino hicho kimoja mathalan kinatakiwa kutolewa katika umri huo akiwa mchanga pale.
Yani anatakiwa atolewe. Ndio nimesema kama liko linatingishika anatakiwa atolewe hapo hapo, kwa sababu ila kwa mtaalamu wa afya, kwa sababu anaweza akalimeza mtoto.
Kwa mtaalamu wa afya.
Yeah, lakini kama liko vizuri unamsubiri mtoto anakuwa kuwa, ila linatakiwa kutolewa.
Lakini pia wazazi wasiogope. Maana mtu mwingine anaweza akashtuka, nimejifungua katoto, yani katoto kana jino moja.
Ya, wasiogope. Ni nini? Hamna, ni kawaida.
Anaweza kaona hiki kitu gani, lakini ni katika masuala ya uumbaji kama ambavyo umezungumza.
Ya uumbaji inatokea, ila ni mara moja sana.
Lakini ningependa kuongeza pia kwenye swala la meno ya plastiki, hii ni imani ambayo sio sahihi.
Yeah.
Je, kuna mikoa ambayo huwa wana hiyo imani na wakiona mtoto anaharisha, anaoma, huwa wanasema akiwa anauma anaharisha, huwa hapendi kunyonya, kumbe mtoto anaumwa. Sema ana meno, ana jino la plastiki huyu. Wanaenda kutoa hata ile ambayo haijatokea mdomoni. Kwenye fizi jino likiwa linataka kuota, unaweza ukaliona kwa mbali, ukaona kuna kitu hapa. Sasa huwa wanaenda kule wanatoa, na wanatoa kutumia vitu ambavyo chuma tu chenye ncha kali, labda spoke ya baskeli au nini. Kwa hiyo wanatoa. Kwa hiyo kutoa vile mara nyingi unakuta ni athari kubwa.
Kwa mtoto.
Kimsingi hamna meno ya plastiki. Kwa hiyo sasa kama kuna shida yoyote unahisi, ni vizuri ukafika kwa mtaalamu wa afya.
Mtaalamu wa afya.
Na wanapotoa kule kuna wengi wanapata matatizo labda maambukizi au kutoka damu nyingi, na wengine wanafariki kwa vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kimsingi hakuna meno ya plastiki.
Hakuna meno ya plastiki.
Haya, mtazamaji, chukua hilo kwamba hakuna meno ya plastiki. Mimi pia hata mimi nishasikia sana hiyo meno ya plastiki, meno ya plastiki. Unawaza plastiki hii inayojua mimi au inakuwaje? Lakini kumbe ni mitazamo tu ambayo mara nyingi tunakuwa tuko nayo. Tukiwa tunahitimisha kipindi chetu kwa siku hii ya leo, napenda tumwambie mtazamaji wetu ambaye anafuatilia kipindi hiki cha Zahanati kuhusiana na afya ya kinywa chake na meno yake, kwa sababu ninyi Afya Bora mnasema kwamba afya ni kinywa.
Afya ni kinywa.
Mwambieni huyu ambaye anatuangalia.
Asante. Mimi ningependa kuwashauri watazamaji wetu, wasikilizaji wetu kwamba afya ni kinywa kama tulivyosema, na ni muhimu sana kufika kwenye kliniki ya kinywa kwa mtoto akianza tu kuota meno. Akianza tu kuota meno, fika kwa ajili ya ushauri tu. Najua watu wengi hawafiki kwa ajili ya ushauri. Watu wengi wanapenda kufika akiwa wanaumwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo afike kwa ajili ya ushauri, lakini hata baada ya miezi 6, baada ya mwezi 6, yaani angalau mara mbili kwa mwaka afike. Na kipindi cha utotoni ni kipindi muhimu sana, kwa sababu ni rahisi kupanga na kuzuia mambo ambayo yanakuja kutokea baadaye. Watu wengi pengine tuna mapengo ambayo tuliyapata utotoni kwa sababu hatukuweza kufika kwenye kliniki za kinywa na meno mapema.
Umeona?
Sasa hivi tunalazimika labda kuvaa meno ya bandia, tunalazimika kukaa na mapengo yetu, tunang'ata fizi tukiwa tunatafuna. Lakini tukifika mapema tunaongeza kuangalia meno yetu na kutushauri kadri yanavyokuwa, kadri hatua za mbalimbali za utoaji meno zinapoendelea kuwa. Ukifika unapata ushauri, kama kuna matibabu unapewa matibabu mapema, kama ni ushauri unapewa
Unapewa ushauri mapema. Yes, mtazamaji, huo ni ushauri ambao unapaswa kuchukua kuhusiana na afya ya kinywa chako, lakini na familia yako kwa ujumla. Hapo nyumbani watoto, kuna wale wadogo kabisa ambao bado hawajaanza hata jino moja halijatoka. Ni vyema pia kuzingatia hata zile fizi zao, kwa sababu wananyonya hao. Kwa hiyo tunataraji kwamba pengine kuna ule utando utando wa maziwa ya mama, safisha, unaambiwa na kitambaa kilaini ili usiweze kumuumiza huyu mtoto katika zile fizi zake. Lakini hata jino moja litakapoanza kutoka na lenyewe ni vyema ukalifuatilia katika kulifanyia usafi na mambo mengine kama hayo. Na yule mtoto ambaye tayari amekuwa kuwa meno anaanza kutingishika, mzazi usimuonee huruma. Jino linapoanza tu kutingishika, nawe mwambie, muencourage tu, mwambie na wewe endelea kulitingisha kulitingisha, mwisho wa siku baadaye mtalitoa kiulaini tu. Lakini kama mlishindikana wote waoga, mama muoga, baba muoga, familia nzima waoga, wataalamu wa afya wapo, na ndio maana afya bora wapo kuhakikisha kwamba afya ya kinywa chako inaendelea kuwa bora. Nakushukuru sana mtazamaji, na muda unaona umekuwa si rafiki kwetu. Tumefikia tamati ya kipindi hiki kwa siku hii ya leo, lakini nikukumbusha kwamba kadiri ambavyo kipindi hiki cha Zahanati kitakuwa kikiendelea, tutakuwa na series kuhusiana na swala zima la afya ya kinywa na meno, na yote haya ni kutoka kwa wataalamu wa Afya Bora Complete Dentistry Limited. Afya ni kinywa. Nawashukuru sana jamani.
Asante.
Yes, mtazamaji, mpaka wakati mwingine nikuage. Bye bye.